Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na shabiki wa Simba kwenda kuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC, lakini tukiangazia mchezo ambao umetamatika siku ya leo kule mkoani Kigoma, Young Africans dhidi ya Mashujaa, Young Africans akishinda goli 5 na kuchukua alama zote tatu na kuendelea kukaa kileleni. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Bwana, Young Africans wako kileleni mwa msimamo mwa NBC Premier League.
Wapo kileleni kwa sababu unajua Simba hajacheza.
Simba hajacheza.
Kila Yanga kiwa kileleni ujue Simba bado hajacheza. Simba akicheza tutachukua nafasi yetu kama kawaida. Tulizoea kukaa pale.
Lakini mna kiporo bwana.
Tumerudi. Tuna kipolo kwa sababu ilikuwa sio kwamba ilipangwa. Ni matatizo, hatuwezi kusema kwamba bwana ilipangwa ama nini, imetokea matatizo. Kwanza tuwape pole bwana Dodoma. Dodoma walipata ajali ndio sababu ya kile kipolo.
Bwana, kesho mnacheza dhidi ya Azam FC katika dimba la Benjamin Mkapa.
Yeah.
Azam FC imeonekana timu ambayo ni imara kweli kweli, imeifunga Young Africans, lakini mnakuja kucheza nayo nyinyi, japo raundi ya kwanza mlipata matokeo chanya dhidi ya Azam FC. Bwana, kesho dimba la Benjamin Mkapa saa 1 kamili jioni, mnyama ataweza kutoboa?
Kutoboa kama kawaida. Kutoboa kama kawaida kwa sababu Simba ukienda kivyo vyote tu ukisema twende kwa quality, tumewazidi Azam quality. Ukisema ushindani nje ya uwanja fan base, kwa maana sisi tumewazidi fan base, maana sisi tuna kila kitu ambacho Simba kinaweza kuwapa ushindi kwenye mechi ya Azam. Japo mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Azam na wenyewe maneno maneno wanayasikia, kwa maana kwamba bwana Azam mechi rahisi na Simba. Na yeye Azam mechi rahisi na Simba, lakini najua kesho atakamia. Lakini Simba ndo bingwa wa kucheza na timu ambazo zinakamia Tanzania. Ndo bingwa wa kucheza na timu zinazokamia Tanzania.
Hata masiala bwana.
Niambie wewe nani kakamia Tanzania hajafungwa na Simba? Niambie wewe mwandishi, nani alikamia hajafungwa na Simba Sports Club?
Fountain Gate hajafungwa bwana.
Fountain Gate. Fountain Gate kilichomkuta kinataka kumteremsha daraja. Kinataka kumteremsha daraja hivi ninavyozungumza na wewe.
Hata masiala bwana.
Kutokea hapo si alidraw na Simba. Hajashinda mechi hata moja wala hajadraw, zote kafungwa. Unajua kwa sababu gani? Nguvu aliyotumia kwa Simba imemponza, leo anaenda kushuka daraja. Lakini ilikuwa anafungwa na ilikuwa ni bahati mbaya tu kwa sababu sisi tulishinda afu tukaja tukajifunga. Ila alikuwa ana uwezo wa kuscore kwenye goli la Pimpin Kamara pale.
Bwana, tumwangalie Elie Mpanzu mchezaji wenu wa Simba ambaye fundi wa boli.
Fundi wa boli kwanza malizia. Yeah.
Bwana, niungane nawe niseme fundi wa boli kwa maslahi mapana kabisa ya mashabiki wa Simba.
Naam.
Bwana Elie Mpanzu, kesho tunaingia Benjamin Mkapa pale, bila shaka tunaenda kumwangalia Elie Mpanzu akiingia kwenye first 11 ya kocha Davis Fadu.
Yeah.
Unaona uhatari wa Elie Mpanzu dhidi ya Azam FC, kikosi ambacho bila shaka Davis Fadu kocha wa Simba atakipanga ndani yake kutokuwa na Elie Mpanzu. Unamuona Elie Mpanzu kiwasha dhidi ya Azam FC na kuweza kupachika bao pengine siku ya kesho?
Na asilimia 99 kama sio 100 kabisa. Elie Mpanzu ni mchezaji mkubwa na mchezaji mzuri. Kwa hiyo mimi ninachokitegemea kesho, Elie Mpanzu wale mafurubeki wa Azam, yani kulia na kushoto, kwa sababu wanaama hizo namba. Kazi kubwa wanayo. Wana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu ni yule kazi yake ni kupima watu, kupima watu DNA. Anawapima watu umri, anawapima watu magrupu ya damu. Kesho Elie Mpanzu ni anaenda kupata testi kweli ya mechi. Ukiachana za kimataifa, maana kwenye ligi tangu ameingia akukutana na mechi ngumu ambayo tukasema sasa hapa hiki ni kipimo cha kumpima Elie Mpanzu, ila kesho anaenda kutuonyesha sasa kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Ila mimi naamini kwa uwezo aliokuwa nao, kwa yani mbinu ambazo anazitumia kwenye mpira, kesho anaenda kufanya maajabu makubwa sana. Na ndo mchezaji ambaye nafikiri Azam tangu tumeanza msimu huu hawajawahi kukutana naye, wanaenda kukutana naye kesho.
Bwana, tukiangalia eneo la katikati ambalo linafanyiwa kazi kubwa sana na Yusuf Kagoma, bila kumsahau Fabrice Luamba Ngoma. Wameonekana kuwa imara sana eneo la katikati la wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa upande wa Azam FC na wenyewe hawako pabaya, japo kuna kukosekana kwa mchezaji wao mmoja eneo la katikati, lakini Faisal Salum Feitoto atakuwa akikiwasha kwenye eneo la ushambuliaji. Tunaiona Azam FC kuja na nguvu zaidi pengine kulipa kisasi kesho dhidi ya mnyama Simba.
Azamu atacheza vizuri ila hatoshinda. Atacheza vizuri ila hawezi kushinda.
Kwa nini Azam anacheza vizuri afu asishinde?
Kwa sababu cha kwanza anategemea mchezaji mmoja ndio huyo Faisal Salum. Na sisi Faisal Salum tunajua tunampa nani pale. Tuna mtu anaitwa Yusufu Kagoma kwenda Yanga. Mimi napenda kusema Yusufu aligoma kwenda Yanga. Yusufu Kagoma tunamkabidhi kesho Faisal Salum atembee naye. Alafu Fabrice Ngoma kazi yake ni kuachia tu zile pasi akina Mpanzu nini wakafanya huko juu.
Kwa hiyo nataka Davis Fadu amkabidhi Yusuf Kagoma Faisal kama alivyokuwa anatumiwa Gattuso enzizo kule Italia.
Ya. Ni mfano mzuri sana. Yaani kesho Kagoma anatakiwa akabidhiwe Faisal, afu watu wengine waendelee kufanya majukumu yao basi. Ukimkamata Faisal, Azamu yote imekufa. Imekufa Azamu.
Bwana, tukiangalia eneo la backline ya Simba ambayo inaongozwa na Che Malone Fondoh, lakini Zimbwe Junior kwa maana ya Mohamed Hussein captain, lakini Shomari Kapombe, bila kumsahau Spare mwenyewe anajiita Spare Hamza.
Yeah.
Bwana, kuna uwezekano kesho Simba isifanye makosa eneo la backline?
Unajua kufanya makosa kwa Simba asio labda ni uhatari sana wa washambuliaji wa timu pinzani. Ukiangalia msimu huu mpaka sasa hivi Simba magoli ambayo ameruhusu kwa safu za ushambuliaji, yani kwamba wenyewe walitengeneza mashambulizi yao wakapata magoli kwa kutumia wachezaji wao hayazidi 4. Mengine Simba mawili wamejifunga wenyewe. Umeshanielewa? Ina maana mpaka sasa hivi yani ukuta wa Simba ndio ukuta bora katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo najua kuna mistake ambazo zinaweza zikatokea, lakini kwa kusema kwamba wataenda kuuliza maswali magumu Azamu sioni sana, kwa sababu Azamu mimi nawajua kwenye eneo lao la ushambuliaji striker wanamtegemea Nasoro Saaduni. Nasoro Saaduni sisi kwetu ni sawa sawa na Valentino Mashaka labda niseme. Au yani kwamba anaweza kukaribiana na Valentino Mashaka. Na maana sisi Valentino Mashaka ni striker namba 3 Simba, wao ndio striker wao namba 1. Kwa hiyo sidhani kama anaweza kwenda kumsumbua pale Che Malone Fondoh ama Abdulrazak Hamza, watu ambao wana experience ya kuzuia.
Tuseme kwamba kesho ni ubaya ubwela?
Ubaya ubwela, ubaya ubwela plus kesho naenda ndo unaanza kwenda kutokea. Yeah, ni ubaya ubwela plus kesho.
Kwa nini ubaya ubwela plus?
Tunataka tuwaonyeshe watu kwa sasa walisema wastuki, tunataka tuwashtue kwamba hii Simba sio Simba ya kwenye makaratasi. Sisi ndio kazi yetu kuwakosesha watu furaha. Shinda magoli 100, sisi tunashinda 1, wewe furaha unakosa, unanyong'onyea kwa sababu sisi tutakuwa pale juu.
Bwana, lakini wanasema nyinyi Simba mnabebwa sana bwana.
Tunabebwa. Ukibebwa bebeka. Ukibebwa bebeka. Kwa sababu sisi kazi yetu ni kumshawishi yoyote yule atubebe. Ndio ndo kazi yetu. Sisi tumewashawishi mpaka Kafu. Sisi tumewashawishi Kafu. Kafu naiangalia Simba sasa hivi kama timu chaguo la kwanza Afrika. Hiyo si ndo kazi yetu. Sisi tunamshawishi mtu huko, hujaona vizuri, mtu kachukuliwa, kapigwa chenga, kaanguka, mtu hujaona mpaka umati mashabiki wote wanazungumza kwamba ile penalti, mnasema nini?
Bwana.
Ukibebwa bebeka.
Ukibeba?
Bebeka. Ukibebwa bebeka.
Kwa hiyo kesho nyinyi mkibebwa lazima mbebeke.
Sisi pointi 3 muhimu.
Point tatu muhimu.
Muhimu, yani kwamba kwa njia yoyote ile tubebwe ama tufanyaje, lakini pointi 3 muhimu.
Bwana, tumalizie na hili la mwisho ambalo wengi wanatamani kulisikia kutoka kwenu mashabiki wa Simba.
Naam.
Mnakwenda kucheza mchezo dhidi ya Azam FC, lakini kuna maneno maneno kidogo ambayo yanasemekana semekana kwamba marefri kidogo wakichezesha mechi za Simba wanatoa penati na penati zenu mara nyingi Jean Charles anazipiga tu zote anafunga. Pengine kesho kunaweza kukawa na penati labda.
Unajua Simba ni timu ambayo 80% inacheza kwenye boksi la mpinzani. Huwezi kupata penati kama unacheza kwenye boksi yako. Penati inatokea kwenye sita ya mpinzani pale. Kwa Simba 80% mpira wao wanadominate kwenye boksi ya mpinzani. Wakiingia kwenye boksi, ukicheza faulo ni penati. Na sisi ukiweka penati si goli. Yaani penati yote ikitokea ujue goli.
Lakini hata walikosa.
Sasa Ateba huyo sio Janchazi ya ua, fundi wa boli. Yaani Janchazi yeye ni kazi yake kwamba ikitokea penati kashafunga. Wanachotakiwa ni kwamba basi ikitokea penati akikabidhiwa tu Janchazi ya ua, basi refa apige filimbi mpira uje kati.
Ama
Alishakuwa goli, labda wakae wachezaji 15, wachezaji wakikaa makipa wote 15, alafu Kamara kakae pale juu yao ndo anaweza sifunge. Lakini ukikaa 15 Kamara hayupo, ujue kamba.
Ndani.
Hiyo chuma.
Bana, niwatakieni kila laheri kuelekea mchezoni wa kesho dhidi ya Azam FC, na Young Africans wenyewe wanasema bado wako kileleni kwenye baridi, kwenye makoti makubwa.
Asante sana, sisi tunashukuru wao wako kileleni na sisi tunashukuru wao kuwa kileleni kwa sababu ndo muda wao kufurahia. Ila furaha yake inakaribia kudidimia. Sisi ndo Simba Sports Club. Huu ni mwaka wa ubaya ubwela.
Umwaka wa ubaya.
Ubwela.
Shukrani sana.
Asante sana.